Popping on, it's your boy The Jumbo all the way from QTV Tanzania. Bana, get you know kwamba Ali Salehe Kiba hii ni baada ya kuachia ngoma mbili ambazo zinajulikana kama Tile pamoja na Asali. Ikumbuke Alikiba tarehe 26 Agasti aliweza kuposti Instagram picha ambayo caption yake aliweza kuandikia msitoe natoa. Watu walikuwa hawajaelewa ni nini ambacho Alikiba alikuwa anakimaanisha, lakini baadhi yao waliweza kuelewa kwamba Alikiba anaweka attention mashabiki zake. Sasa ayawi ayawi yamekuwa, Alikiba ameweza kuachia ngoma zake mbili ambazo katika ngoma hizo mbili, ngoma ya Tile kidogo imeweza kutupa majibu ya kile ambacho Abdu Kiba aliweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hali iliyopelekea baadhi ya mashabiki kuweza kumjia juu na kumwambia kwamba anatafuta kiki kwa Diamond Platnumz kwa sababu ya caption aliyokuwa ameiandikia. Lakini kumbe upepo haukuwa hivyo. Upepo ulikuwa ni kwamba aliweza kutudokeza baadhi ya lyrics ambazo zinapatikana kwenye nyimbo ya Alikiba ambayo inafahamika kama Tile. Sasa nikupitishe kidogo mashairi yale ambayo Abdu Kiba aliweza kuyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram yanapatikana katika ngoma ya Tile ya Alikiba, ambayo verse ya pili Alikiba anaanza kusema usiniogope Tile, Tile mi ni mpole sana, hata kipindi tuna raha unalala nikikuimbia. Eti Simba, Simba sifa, Simba analiwa, Simba anatafungwa, Tile Simba anazaa bado anazaliwa Simba. Hayo ni baadhi ya mashairi ambayo yalikuwepo kwenye caption ya Abdu Kiba na aliweza kuzua taswira ya tofauti na hali iliyopelekea kukaonekana kwamba Abdu Kiba anatafuta kiki ya kutoa ngoma mpya. Kumbe alikuwa anawajuza mashabiki wa Alikiba kwamba huenda kukaa kuna dude ambalo hamlijui lipoje. So vipi wewe una maoni gani kuhusiana na hii ngoma ya Tile ya Alikiba? Unahisi labda atakuwa amempiga dongo Diamond Platnumz au atakuwa ameandika yeye kama anavyoelewa yeye katika aina ya usanii? Usiache kunidondoshia comment yako kuhusiana na hili la Tile kuhusu Simba kuliwa na Simba kuzaliwa. I go by the name The Jumbo all the way from QTV Tanzania. Usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment kwenye YouTube channel yetu ya QTV Tanzania.